Mwanafunzi wa kike wa Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala kilichopo Gongo la Mboto, Dar es Salaam, ameuawa jana usiku nje ya chuo hicho, na sasa kamanda wa polisi wilaya ya Ilala amesema atahamishia ofisi yake kwa muda Ukonga kutoka ofisi za kanda maalum ya polisi makao makuu kwa lengo la kuhakikisha usalama unapatikana katika maeneo ya chuo hicho. Mwanafunzi Hanifa Mgaya mwenye umri wa miaka 19 aliyekuwa akisoma kozi ya maabara mwaka wa pili chuoni hapo anadaiwa kuuawa kwa kuchomwa kisu jana majira ya saa 2 usiku jirani na eneo la chuo. Upendo Michael ana taarifa zaidi.
Tukio hilo la mauaji limewalazimu kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Ilala, kamishna msaidizi Zuberi Chambera na mkuu wa wilaya ya Ilala kufika chuoni hapo na kuzungumza na wanafunzi na uongozi wa chuo hicho.
Usalama wenu utazingatiwa na utaangaliwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, jeshi la polisi, viongozi wa serikali za mtaa, viongozi wa kata pamoja na tarafa. Tutahakikisha kabisa mnakuwa salama kwa kipindi chote na kwa wakati wote. Nilianza jana usiku na kwa ushuhuda, binti mmoja amezungumza hapo, kuna nyumba tuliingia na tumeshanyakua watu wako pale ndani, tunafanya sorting kwa kutumia taaluma yetu. Lengo ni kuhakikisha waliohusika na tukio la kusababisha mauaji ya binti yetu jana usiku tunawakamata wote na wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake.
Kwamba mtoto ameanguka, badala wangekimbia na kusema tu mtusaidie, wanamwangalia mpaka dakika ya mwisho, mtoto anakata roho, mpaka wenzao walivyotoka ndio wameenda kule kumchukua, lakini it was too late. Mtoto yule alikuwa ameshamwaga damu nyingi. Kwa hiyo hili jambo lazima tulifanyie kazi, elimu irudishwe, mshikamano na mapenzi na watu kuendelea kuishi kama Watanzania lazima yarudishwe.
Hata hivyo, wanafunzi wa chuo hicho wamekuwa na maoni tofauti juu ya tukio hilo la mauaji.
Vijana wanaozagaa mitaani ni wengi sana na hao ndio wameleta tatizo hili. Kwa hiyo kijana anapotoka, mwanafunzi anatoka nje kwenda kununua chochote, kufanya chochote, hawezi kuwa na usalama wa kutosha.
Kilicho affect pia ni kwamba alikuwa peke yake. Kwa hiyo tunapotoka hostel tunajua kwamba kuna mitihani mingi, tunasoma saa 3, saa 4.
Taarifa za awali kutoka chuoni hapo zinaeleza kuwa mwili wa marehemu Hanifa Mgaya unatarajiwa kusafirishwa kwenda Makambako mkoani Njombe kwa ajili ya maziko. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.